Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, karibuni sana katika chaneli hii ya Dr. Sebuse. Ni mimi dokta wenu ambao naendelea kuwapa masomo. Ikiwa huja subscribe na kuomba subscribe, like na comment ili kuendelea kujifunza na kupata maarifa mbalimbali. Leo tutaangalia uchambuzi na utabiri wa mechi ya Simba na Azam. Leo tunajua katika nchi yetu ya Tanzania kuna mechi kubwa, mechi ya Simba na Azam. Sasa tunataka kujua nani ataibuka mshindi. Tunatakiwa tupige hesabu hapa ili tujue kati ya Simba na Azam nani ataibuka mshindi. Nilishafundisha katika somo la mwanzo. Jambo la kwanza kabisa unatakiwa ujue hurufi, idadi ya hurufi za mwanzo baina ya timu hizi mbili za kati ya Simba na Azam. Tukiangalia idadi ya hurufi S na 19. Huyu Azam hurufi yake ina moja. Hurufi ya Azam ina moja ambayo ni A ina moja, kwa hiyo ana 19. Sasa nilisema ili uweze kupata hesabu nzuri lazima namba hizi zitofautiane baina ya hizi timu mbili. Lazima moja awe shufa, mwingine awe namba ambayo haigawanyiki kwa mbili. Baada ya hapo sasa ndio unaweza ukaenda kujumlisha na tarehe na kujua mshindi wa timu, lakini hapa bado hatujajua na timu ipi, hatujajua kwamba bado hatujapata timu ambayo inashufwa. Zote tumeona ni namba ambazo hazigawanyiki kwa ngapi? Kwa mbili. Kwa hiyo sasa hapa itabidi twende tena kwenye hatua inayofuata, tutaangalia hurufi zinazofuata. Herufi inayofuata hapa ni I. Jumla ya hurufi hii namba yake tunasema I ina 9, lakini Z hii ina 20 na ngapi? 26, ambao kwa upande wa Azam tunajumlisha hapa. Tukijumlisha hapa kwa upande wa Simba tutapata ngapi? Tutapata 20 na ngapi? 28. Na kwa Azam tukijumlisha hapa tutapata 20 na ngapi? Tutapata 27. Sasa tukiangalia tayari huyu Simba kashakuwa shufwa na huyu Azam tayari kashakuwa nini? Namba ambayo haigawanyiki kwa ngapi? Haigawanyiki kwa mbili ambayo ni witiri, si ndivyo eh? Kwa hiyo hapa tunaweza tukajumlisha na tarehe. Tarehe yetu ya leo ni tarehe ngapi? Tarehe 1. Tunajumlisha na tarehe ya leo ni tarehe 1. Kwa tutapata hapa 29, hapa tutapata ngapi? Hapa tutapata 28. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa mechi ya leo baina ya Simba na Azam. Azam ana uwezo wa kuibuka mshindi ama mechi hii inaweza ikatoka sare kutokana na tofauti baina ya watu hawa, tofauti yao sio kubwa. Kwa hiyo hapa kuna uwezekano mkubwa wa Azam kushinda ama mechi ya leo inaweza ikatoka sare. Kwa hiyo ndugu zangu, huu ni utabiri wa mechi ya leo baina ya Simba pamoja na Azam. Nakuomba usubscribe kwenye channel yangu ili kuendelea kujifunza na kupata masomo mengi.